Yeremia 3:12 panasema, nivumilie nami nitarudi kwako, maana Bwana anasema, mimi ni mwingi wa rehema. Naomba unisikilize kidogo mke wangu.
Methali 26:11 inasema, Je, mbwa hurudia matapishi yake? Ndivyo afanyavyo mpumbavu kurudia upumbavu wake. Usinilazimishe kurudia nilichokikimbia.
Maana saba mwenye haki huanguka, lakini huinuka tena. Panasema Methali 26:14, nimeanguka, ila naomba unipe nafasi nyingine ya kuinuka.
Wagalatia 6:7 panasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ulipanda maumivu, kwa sasa unataka kuvuna upendo?
Petro wa kwanza 4:8 panasema, funikeni wingi wa dhambi kwa upendo. Naomba upendo wako unistiri tena.
Methali 4:23 panasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana humo ndimo zitokamo chemichemi za uzima. Moyo wangu nimeulinda sasa, sitaki kurudisha kwenye maumivu.
Zaburi 34:18 panasema, Bwana yupo karibu na waliovunjika moyo, nami nimevunjika moyo, bila wewe siwezi.
Methali 21:9 inasema, ni afadhali kukaa pembeni na dari kuliko kukaa na mwanamke mgomvi katika nyumba pana. Na mimi nilichagua kuondoka ili nibaki na amani. Na mimi nilichagua kuondoka ili nibaki na amani.
Wakolosai 3:13 panasema, sameheaneni kama Yesu alivyowasamehe ninyi. Nami naomba unisamehe hata kama ni mara ya mwisho.
Nimekusamehe, lakini sio kila kilichosamehewa hurudi kama mwanzo. Yaliyopita siwezi kuyafanya mapya kwa nguvu zangu.
Ufunuo 21:5 panasema, angalia mambo yote nayafanya kuwa mapya. Mungu anaweza kurudisha kila kitu, hata sisi.
Mambo mengine yakivunjika, hata yakirekebishwa, hayawi tena kama mwanzo. Hata mimi siwezi kuwa yule yule tena.
Kwa hiyo hakuna tumaini.
Kwa kila jambo kuna majira yake. Mhubiri 3:1. Na majira yetu yamepita.
Samahani.
Linda njia zako, usirudie makosa yale yale. Na mimi sitarudia matapishi.
Macho